Masaa machache kabla ya dunia kushuhudia Kombe la Dunia 2026, macho yote yalikuwa uwanjani, historia ikiwa tayari kuandikwa. Lakini nyuma ya pazia kulikuwa na stori nyingine nzito. OmarArtan, mwamuzi bora wa Afrika 2025 kutoka Somalia, mwanaume aliyekuwa hatua moja tu kuingia kwenye historia ya soka duniani, kuwa mwamuzi wa kwanza kutoka Somalia kuchezesha Kombe la Dunia, na kila kitu kilikuwa tayari. Tiketi mkononi mwake, visa kwenye begi lake, kibali cha FIFA kipo mkononi mwake. Lakini dakika za jioni kabisa kabla ya dunia kuanza kushuhudia tukio hilo, mambo yakabadilika ghafla. Alipowasili Miami, Marekani, akazuiliwa kuingia licha ya kuwa na nyaraka zote halali. Mamlaka zilimzuia kwa sababu za kiusalama zisizoelezwa kiundani. Hakukuwa nafasi ya kubadilisha uamuzi huo. Ndoto ya miaka mingi ikaishia hapo hapo. FIFA nayo ikathibitisha OmarArtan hatoshiriki Kombe la Dunia 2026. Ulimwengu wa wapenda soka ukabaki kimya kwa dakika kama tukio kubwa lililokosa mwisho wake. Lakini kilichofuata kilibadilisha kila kitu. Aliporejea Mogadishu, hakurudi kama mtu aliyeshindwa, alirudi kama shujaa. Mamia ya watu wa Mogadishu walimlaki kwa shangwe na heshima kubwa sana, na hapo ndipo historia ikabadilika. Mfanyabiashara mmoja akatangaza kumpa dola 100,000, zaidi ya milioni 260 za Kitanzania, sio tu kwa sababu yeye ni mshindi, la hasha, kwa sababu yeye alinyimwa nafasi yake dakika za jioni kabisa. Kwa kawaida waamuzi wa Kombe la Dunia hulipwa kati ya dola 50,000 hadi dola 75,000 kwa kushiriki, lakini kwa OmarArtan hii siyo tu stori ya soka, ni stori ya ndoto iliyokatizwa kabla haijafika mwisho. Na swali linabaki, je, dunia itampa nafasi nyingine au huu ndio mwisho wa OmarArtan?
Hii ni LK Plus. Usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Asante, mpaka wakati mwingine.